Nilikuwa nimesimamishwa kazi na bosi wangu. Yaani ilikuwa tu ni kitu tu kidogo, lakini alinisimamisha kazi. Sikufanya chochote, ila bali nijikuta tu, yani sikuwa na moyo wa kunung'unika kufanya nini. Nijikuta tu nimepata tu moyo wa kumshukuru Mungu. Nilikuwa nashukuru tu muda mwingi, nakuwa nashukuru, nashukuru. Sikutaka hata kuja kumsumbua mama. Nilisema tu Mungu wa Nabii Oliver atanipigania, anisaidie, kwa sababu namwamini Mungu wa moto. Ilipita wiki moja nikasema sintahangaika kumtafuta bali atanitafuta mwenyewe. Na mara kwa mara nilikuwa nikija kwa huduma za counseling kumueleza mama kuhusu changamoto ya kazi yangu. Kitu pekee ambacho mama alikuwa kinaniambiaga, vumilia, vumilia. Kitu ambacho watu wengi unakuta wanakuwa wanakosaga moyo wa uvumilivu. Unakuta mtu anaweza akapitia changamoto, ukimwambia vumilia anaona kama unampotezea muda. Mwingine alikuwa nikimwambia vumilia, mimi pia nakuaga unanishauri na nabii hivyo kuhusu uvumilivu. Watu wengi wanaona kama nabii anawapotezea muda, yani mtu anaona kama nabii haelewi anachokipitia. Lakini uhalisia sio nabii anakuwa anaongea, bali ni Mungu anakuwa anaongea mwenyewe. Kwa hiyo kitu kikubwa nilikuwa namfuatisha mama anachoniambia, nilikuwa inabidi nimwamini Mungu wa Nabii Oliver, nikawa naonyesha moyo uvumilivu. Ilipita wiki ya kwanza, wiki ya pili, jua la Jumatano, ilikuwa Jumanne, watu wake wa karibu walinitafuta kuniambia tukuone ofisini, rudi kazini, tumekumisi. Nikaambia tu, yani nikasema siwezi kurudi kwa sababu mtu aliyenisimamisha bado hajanitafuta mwenyewe. Nikasema nataka nitafute yeye mwenyewe kama kweli na umuhimu kwake. Mtu mwingine tena akanitafuta hivyo, nikasema nikanyamaza bado. Siku ya Alhamisi mwenyewe tu akanitafuta akaniambia njoo ofisini, nahitaji kuongea na wewe. Baada ya kufika ofisini aliongea na mimi akaniambia natamani nahitaji urudi kazini. Tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu, sio kama mfanyakazi wangu tena, ni kama ndugu yangu kwako. Ndugu akikosea unamfanyaje? Kama baba yako, kaka yako akikosea unamfanyaje? Nikamwambia namsamehe. Akaniambia naomba msamaha pia, turudi tufanye kazi. Ndani ya wiki yote hii nilijaribu kupata watu wengine, nikawa nafanyia interview, lakini moyo wangu umekuwa mgumu, siwezi kuendelea nao. Nahitaji kuendelea bado na wewe.
Pigia Yesu makofi. Wale waliokukataa watakuja, watasema bado unahitaji kuendelea na wewe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hata kama wana mioyo migumu kama mawe, nasema watakuja, nasema watarudi wenyewe, nasema watakutafuta wenyewe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu wa Nabii Oliver kunipigania, kwa sababu mara nyingi alikuwa akisema sioni faida ya Mungu wako, lakini baada ya mimi kuondoka pale kazi ilitetereka. Kwa hiyo aliona umuhimu wangu. Kila mtu anasema kazi imetetereka, kazi imetetereka, lakini aliona wacha anirudishe, kwa sababu anasemaga haoni umuhimu wa Mungu wangu, lakini Mungu wangu alimuonyesha tu, yani advertisement, yani alimuonyesha tu ndani ya wiki mbili tu aliona ninahitaji wa huyu Mungu, bado namhitaji.
Mungu wako akamwonyesha tangazo, maana ameongea kwa Kiingereza, advertisement.
Deeper.
Advertisement kidogo ndani ya wiki mbili tu akaona bado namhitaji.
Hebu sema Bwana Yesu, waonyeshe maadui zangu advertising kidogo.
Bwana Yesu, waonyeshe maadui zangu advertise kidogo.
Jipigie makofi.
Amen.
Kwa hiyo shida yako imeisha. Kwa hiyo ulikuwa umepoteza kazi, Yesu akakurudishia kazi.
Ndio, nilisema tu mwenyewe mpaka nitafute mwenyewe kwa kweli.
Kiburi cha uzima kizuri hicho. Inua mikono yako juu.
Deeper.
Baba, tunakushukuru kwa muujiza. Wewe ulisema kupitia neno lako, kazi ulizofanya wewe nami nasi na zaidi tukiamini tutafanya. Sante kwa kurejesha kazi ya binti huyu, mpe nguvu ya kuendelea tena. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.